Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kama nilivyosema, sina hotuba, nataka nisisitize yafuatayo. Moja ni kwamba ulimwengu unabadilika sana, na ulimwengu unabadilika kutokana na matukio yaliyotukia. La kwanza, swala la maradhi yale makubwa yaliyotikisa dunia yamebadilisha mfumo wa ulimwengu kiuchumi, hata kisiasa. Lakini la pili, vita ile wanayopigana huko isiyokwisha, na yenyewe imebadilisha mfumo wa dunia kiuchumi. Wakubwa wale concentration iko kule, na wameacha kusaidia nchi zetu huku, na wanakuja na terminologies kila mwaka ili nchi za Kiafrika tuweze kusimama wenyewe, au zinazoendelea tuweze kusimama wenyewe. Lakini pia mabadiliko yale yamezusha mifumo mipya duniani. Kwa mfano sasa, wale kanda mbalimbali zinajiimarisha ili ziweze kusimama zenyewe. Lakini kama mnavyosikia kunazuka mifumo mipya kama BRICS na wengine wanaozuka duniani ili kuendana na mabadiliko ya dunia. Sasa wanasema dunia ikibadilika, badilika nayo. Ukikaa umekunja mikono utasubiri dunia itakulazimisha ubadilike. Sasa ukilazimishwa kubadilika, unabadilika bila kuwa na mikakati, bila kuwa na mipango. Inabidi tubadilike. Lakini ukijipanga kubadilika, utabadilika vizuri kwa na mikakati, ukiwa na nini? Mipango. Sasa tunachofanya ndani ya nchi yetu, tunataka tubadilike na dunia inavyokwenda. Na ndio maana tumeweka Wizara ya Mipango na Uwekezaji, ambao ndani kuna Tume ya Mipango, ambao sasa ndio itatuandalia mipango ya nchi yetu kuendana na mabadiliko ya dunia. Sasa mabadiliko yale hayatafanya tu Tume ya Mipango na serikali kuu. Tunatakiwa tubadilike mpaka huku chini. Tubadilike kabisa. Wakuu wa mikoa, marasi, wakuu wa wilaya, muyaelewe haya. Mabadiliko yanayotokea duniani, mabadiliko yanayotokea nchini, ili nanyi muendane nayo. Wazungu wanasema you better be the prisoner of dreams rather than being a slave of the past. Bora uwe mfungwa leo wa ndoto, jifunge na ndoto zinazokuja. Kaa na ndoto zako, iko siku utatafuta mikakati hizo ndoto zitimie, kuliko kukaa tu unasubiri uko na yale yale ya nyuma. Tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivyo, na ngojea maelekezo, na ngojea maelekezo, maelekezo kutoka juu. Juu ya wapi? Ya Mungu. Mungu siku hizi kaacha kusema na watu direct, anasema kwa njia nyingine, si ndio? Kwa hiyo hakuna maelekezo kutoka juu. Pale ulipo umekatiwa kipande, unamwakilisha rais. Na marasi nyinyi pale mlipo ndo mnakuwa nani? Mawaziri wakuu, sio? Mawaziri wakuu au makatibu wakuu kiongozi, vovote vile ndio nafasi yako pale ulipo. Kwa kile kipande ni chenu, maendeleo ya hicho kipande yanawatizama nyinyi. Kushindwa kwa hicho kipande ulichokabidhiwa kinawatizama nyinyi. Pale mlipo mnamwakilisha rais na taasisi nyingine za serikali. Na ndio maana mifumo yenu iko kama ilivyo serikali kuu tu. Kwa hiyo mlijue hilo, sababu tuna tabia, si peke yenu, hata mawaziri wangu wana tabia ya kujidogosha, kujifanya mie nasubiri maelekezo ya juu, mie sifanyi manake juu. Juu kwa nani? Pale ulipo juu ni wewe. Kuna watu pale wanasubiri maelekezo ya juu, pale ulipo juu ni wewe. Kwa hiyo muwe active kwenye kuangalia mikakati, mbinu, nini kinatakiwa, serikali inasema nini, na nyinyi mnakopa haraka, mnakwenda nayo mabadiliko. Tukifanya hivyo, tutakwenda na mabadiliko, maendeleo ya haraka haraka. Sasa nisemee hili la maelekezo kutoka juu. Jamani, kwenye uongozi nadhani mmefundishwa kuna staili tofauti tofauti. Mimi Sitakushushia wewe nini cha kusema. Nataka wewe uwe na ndoto zako, nini unataka kufanya kuendana na sheria, kanuni, miongozo ya serikali, mipango ya serikali, mikakati ya serikali, yote ile iliyopo, wewe kwenye eneo lako unaitumiaje ile kutimiza kazi zako, kuleta maendeleo pale ulipo. Usisubiri rais aseme mkuu wa mkoa fanya hilo. Ile ilikuwa enzi ile ya nani yule? Mwanri, eh? Ndo alimwambia nani sijui wewe vipi huko? Alimwambia nini? Sasa ile Mwanri style hapana. Kila kiongozi na style yake. Mimi napenda kuona mtu anajituma, anajielewa, anajua nini anafanya. Sawa? Ni hicho. Huyumbishwi katika nafasi yako. Nataka nione kila mtu kasimama kwenye nafasi yake. Unajua unachokifanya kwenye nafasi yako. Na ikitokea amekuja mtu amekuchallenge kwa maamuzi uliyoyafanya, uwe una hoja za kutetea maamuzi yako. Amekuja mkubwa amekuuliza ulichokifanya, una hoja za kutetea yale maamuzi yako. Unajiamini na unajua njia yangu ni hii na hapa nitafika. Unaweza kujitetea na unasimama kwenye maamuzi yako. Sasa ninaposema kusimama kwenye maamuzi yako, sio mwende huko kichwa ngumu, nataka hiki ndio hicho hicho, rais kasema nisimame maamuzi yangu, kwa mimi ninachotaka ni hivi ni hivi hivi. Hatuendi hivyo. Unaangalia mazingira yako yanayokuzunguka yaliyopo, ndio unayoyaangalia, halafu unafanya maamuzi kutokana, tena narudia, miongozo, kanuni, sheria zilizopo kitaifa. Kwa hiyo mnakwenda kufanya hivyo. Nikimkuta kiongozi wa aina hiyo, basi ananikosha kwenye moyo wangu. Hata pale unapofanya kosa lakini unajiamini, nitakwambia sawa mwanangu, umefanya maamuzi haya, lakini ungepita njia hii kungekuwa kuzuri zaidi kuliko hii uliyopita. Hapo umerekebishwa kidogo, lakini jambo umelifanya. Maelekezo ya juu. Mungu siku hizi hasemi na watu moja kwa moja, ndio juu huko. Kwa wale tunaoamini kwamba Mungu yuko juu, sijui yuko wapi. Haya, jengine na
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.